Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ninawasalimia sana katika jina la Yesu na ninayo furaha tena kuwa mbele zenu watumishi wa Mungu. Kama ninavyosema siku zote, kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Ndivyo Biblia inavyosema. Uwe dini gani, uwe kabila gani, wewe ni mtumishi wa Mungu. Sababu kuna kitu ambacho Mungu alikuumba nacho kina kusudi hapa duniani ukifanye. Uwe ni daktari, uwe ni karani, uwe unafanya biashara ndogo ndogo, hilo ni kusudi la Mungu, kusudi maisha ya watu wengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo unaitwa mtumishi wa Mungu. Sasa siku ya leo kwanza kabla siendelea, jina langu naitwa Pastor Rose Kalemera, lakini mimi ni apostle mtume wa Yesu Kristo, Rose Kalemera. Niko katika kanisa la Christian Power House, liko Mbezi Luis, kibanda cha mkaa, na tuko chini ya makanisa ya Golan Churches. Ninapenda nikukaribishe tena katika kipindi hiki na vile vile nikukaribishe kanisani. Tutaongea siku nyingine juu ya jinsi ya kufika mpaka hapa kanisani. Leo, siku ya leo Roho Mtakatifu amenipa neno ambalo liko katika Isaya 54 mstari wa 14. Neno hilo linasema, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa. Utakuwa mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Hapa Bwana anasema na kila mtu kwamba ukiwa katika haki, yeye ataithibitisha hiyo haki. Kwa hiyo utathibitika katika haki na utakuwa mbali na kuonewa. Na naendelea kusema kwamba hata watu wakikusanyana, hata mapepo yakikusanyana, hata nani yakikusanyana, anasema kinyume na wewe kutaka kufanyia kitu chochote kilicho kinyume, anasema wataanguka mbele zako. Kwa sababu nini? Yeye yuko pale kuhakikisha kwamba unathibitika. Sasa nini maana ya kuthibitika? Tuanzie na hii. Kuthibitika kwa Kiingereza ni to be established. Kwa Kiswahili ni kuimarika, kuwa thabiti, kutoteteleka. Kwa hiyo kwa maana nyingine inamaanisha, anasema ndani, ukiwa mtu wa haki, ndani ya ile haki ni kwamba Mungu atahakikisha kwamba ile haki inakuthibitisha, anakuwekea msingi mzuri kabisa ulio imara. Hutateteleka, utathibitika katika ile haki. Kila utakapopita watu wataona kwamba huyu mtu ni mtu wa haki. Kwa hiyo hiyo ni maana ya kuthibitika. Maana sasa twende kwa maana ya haki. Haki ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mtu unapookoka, Efeso 2:5 inatuambia kwamba tumeokolewa kwa neema, tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo unapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, unapokea haki kama zawadi. Yaani kwa hiyo inamaanisha kila Mkristo, so Mkristo amemkiri Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wake, basi tu watu huwa hawajui. Lakini ni kwamba kama wewe ni Mkristo, basi Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wako. Maana ndivyo Biblia inavyosema na ndio inavyotakiwa iwe. Kwa hiyo sasa unapokuja ukamkiri ukaamua, maana kumkiri ni uamuzi sasa kusema okay, sasa nimeamua kabisa kumchukua huyu Bwana Yesu kuwa Bwana wangu katika maisha yangu. Sasa unapomkiri vile ni kwamba umemheshimu Mungu na ameona umheshimu. Sasa anachokifanya yeye anakupa zawadi, anakupa zawadi, anakupa zawadi ya haki. Ndio hiyo sasa kwamba sasa haki anakuthibitisha ndani ya haki kusudi usiweze kuonewa na mtu yeyote. Na haki maana yake nini? Nasema tena, haki ni ule uwezesho wa kiungu wa kuweza kusimama mbele zake Mungu bila kuwa na kasoro yoyote. Sasa wengi watasema, he, hivi nani ambaye hana kasoro yoyote duniani hapa? Huyo ni nani ambaye hana kasoro yoyote? Ndiyo, mbele za Mungu, kwa sababu hiyo ni zawadi umepewa unapookoka, unapomkiri kwa Bwana Mwokozi wako, yeye anakuona kwamba wewe ni mtu wa haki, kwamba huna kasoro katika Maisha yako. Sasa kadri jinsi unavyoendelea katika wokovu, huwa inabidi kujifunza katika Ukristo. Katika Ukristo unatakiwa uwe unajifunza, uhudhurie kanisa lolote ambalo lina mafunzo. Bahati mbaya au nzuri, watu wanakimbilia sana kwenda kwenye miujiza, kupokea miujiza haraka haraka, alafu akishapata muujiza huyo anaendelea na maisha yake, alafu akija tena shetani anampiga tena, akimpiga tena anakimbilia kule. Kwa hiyo anakuwa kwamba hana uwezesho wa kujisimamia yeye mwenyewe kwa sababu hawezi, hajajifunza neno. Lakini ukiwa umepata mafunzo, ukaenda kanisani taratibu, ukawa unafundishwa kanisa ambalo lina Roho Mtakatifu, kanisa ambalo lina wachungaji wanaofundisha neno la Mungu, basi utajifunza jinsi gani ya kuthibitika katika haki. Kwa maana hiyo kwamba uwe mbali na kuonewa na Ibilisi, mbali na kuonewa na hata na wanadamu wenzako, uwe mbali na kuonewa. Sasa kadri utakavyojifunza, basi utafika mahala ambapo unaanza sasa kupiga hatua. Hatua namba moja, Roho Mtakatifu ataweka ndani yako hofu ya Mungu, kwa sababu sisi tumesema tumepata haki ya kusimama mbele za Mungu bila lawama kama zawadi, lakini kuna kazi ambayo unapaswa ufanye, mtumishi wa Mungu. Ni kwamba kadri utakavyojifunza neno, kadri utakavyosoma neno, kadri utakavyoendelea kumjua Mungu, utaanza, Roho Mtakatifu ataweka kitu cha kuwa na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ni nini? Hofu ya Mungu ni kumpa Mungu undivided attention. Maana yake nini? Ni kwamba unasimama mbele za Mungu kila dakika ukimtegemea yeye, ukimwangalia yeye. Katika mazungumzo yako unaangalia unazungumza nini, katika matendo yako unaangalia unatenda nini, katika mwenendo wako kwa ujumla kuna hofu fulani ndani yako. Sio kwamba una hofu kwamba utapigwa au utafanya nini au utaenda jehanamu au nini, hapana. Hofu yani ni ile hali ya kumwabudu Mungu, ya kumpenda Mungu kiasi ambacho unajisikia kwamba huwezi kufanya kitu ambacho kiko kinyume na neno. Na kadri utakavyoendelea, Galatia 5:22 inazungumzia juu ya tunda la Roho. Maana tunazungumzia haki, yaani nazungumza vitu ambavyo vinapamba haki. Mtu mwenye haki mbele za Mungu yukoje? Mtu mwenye haki mbele za Mungu ana kitu kinaitwa tunda la Roho. Tunda la Roho linaletwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wote tunajua kwamba ni msaidizi, msaidizi. Katika Yohana 14:26 Yesu akawaambia watumishi wake, akawaambia wale mitume kwamba sitawaacha yatima, bali nitawaletea Roho Mtakatifu ambaye atakuwa msaidizi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuwa pale kukusaidia hivi vitu, kwa sababu unaweza kusema basi hayo mimi, hata mitume wenyewe walifika mahali akamwambia Yesu akasema, sisi hayo mambo tunaona hatutayaweza. Lakini anasema kwa mwanadamu inaonekana haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu yupo Roho Mtakatifu kukusaidia hatua pole pole, anaenda pole pole, anakusaidia, hakuburuti, hakupigi viboko. Watu wanapenda sana kusema Mungu amekupiga viboko. Sio kweli. Mungu hayupo pale kupiga viboko. Mungu anakupenda sana, yuko pale kukusaidia. Kwa hiyo atamwachia Roho Mtakatifu katika ile haki yako itaanza kupambwa na tunda la Roho Mtakatifu. Tunda la Roho Mtakatifu ni nini? Ni upendo, ni uvumilivu, ni uaminifu, ni furaha, ni amani, ni kuwa na kiasi, ni kuwa unakuwa ni mtu ambaye kila kile unachokisema, kama unachokisema, unachokitenda, nyuma yake kuna hofu ya Mungu nyuma yake, na hilo linaitwa tunda la Roho. Mtu wa haki ana hekima, anapewa hekima na Roho Mtakatifu, ni kwamba hata maamuzi anayoyafanya kuna jambo analifahamu kutokana na kumfahamu Mungu siku hadi siku. Mimi huwa napenda kusema kwamba thamani ya maisha yako, hata wewe unayenisikiliza na kuniangalia hapa, thamani ya maisha yako itaendana na kile unachokijua na ulichoamini na ulichoamua kuchukua hatua. Kwa hiyo kama unamjua Mungu, utachukua hatua fulani za kuhakikisha kwamba haki ile ambayo umepewa kama zawadi utaitunza, utaipamba kwa tunda la Roho, na ndipo hapo utakapoanza kuwa na vitu zawadi mbalimbali kutoka kwa Mungu. Biblia inasema tumemrithi sisi, tumerithi yale aliyonayo Yesu Kristo, yote tumerithi: furaha, amani, utajiri, biashara kwenda sawa sawa, kazi kuwa nzuri, watoto wazuri, hivi vitu vyote tumerithi.
Ni marupurupu ya wokovu. Lakini utakuta watu wengi hawako katika hiyo hali. Mtu ameokoka lakini hajakaa kujifunza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu hajatengeneza ndani yake tunda la Roho. Anakuwa ni mgomvi. Mfano mdogo tu, jana alikuja mtu ananiambia naomba uniombee. Jana usiku ananiambia naomba uniombee nini? Nimepoteza vitu vya mtu. Akataja kitu alichokipoteza. Na huyo mtu anataka ananigombeza, anataka kuniua, anataka kunipiga. Sasa mimi hapa nimeenda polisi. Kwa hiyo ninatoka polisi, sijui tuende kwa mjumbe, sijui nini, aende sehemu nyingi kwenda kupambana na yule mtu. Sasa mimi nikamwambia, kwa nini urudishi vitu vya mtu ulivyochukua? Kwa hiyo hiyo ni hekima ambayo inatoka kwa Mungu. Baadaye ya kuanza kupambana naye, sikaa naye uzungumze, afu muweze kupatana, nitarudisha kitu chako kwa staili hiyo. Sio sasa amemaliza kwa mapolisi station, sijui kwa mgambo, sijui wapi. Sasa hiyo ni hekima ambayo unapewa na Roho Mtakatifu, anakusaidia. Sasa ziko faida nyingi sana za mtu kuwa katika mtu mwenye haki. Cha kwanza ni majibu yako, majibu ya maombi yako. Na ndugu yangu, kama umekuwa unafanya maombi muda mrefu, unaona hajajibiwa, sawa, inawezekana kuna sababu nyingine, lakini sababu mojawapo, hebu jiangalie kama wewe ni mtu wa haki. Neno la Mungu linasema Petro wa kwanza 3:12 inasema, kwa kuwa macho ya Bwana waelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Kwa hiyo kama we ni mtu wa haki, privilege au faida mojawapo kubwa ni kwamba maombi yako unayoomba, Mungu masikio yake na macho yake yako tayari kusikiliza na kukujibu. Mtu wa haki ana baraka, amebarikiwa. Ndivyo Biblia inavyosema. Inasema kabisa mtu ambaye ni mtu wa haki amebarikiwa. Tunazo baraka za kila aina za Ibrahimu. Kwa hiyo unakuwa umerithi vitu vingi ambavyo Mungu ameweka kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo Mungu leo hii anamtafuta mtu wa haki. Hebu wewe unayenitazama, unayenisikiliza, amua leo kuwa mtu wa haki. Unaweza ukawa unamjua Mungu, unaweza ukawa Mkristo mzuri, lakini wewe sio mtu wa haki. Ile tumesema ni zawadi, lakini hujafuatilia yale yanayopamba ile haki, kusudi Mungu aweze kusikiliza maombi yako, kusudi uweze kuwa mtu mwenye heshima mbele za watu. Biblia inasema kwamba Mungu anamwelekeza Musa, anamwambia wavalishe mavazi matakatifu yenye sufi, mavazi mazuri, anasema yenye uzuri, yenye dignity, yenye heshima. Hao watu ambao wanamtafuta Mungu, hao watu ambao wenye haki. Kwa hiyo unatembea hata mbele za watu, haijalishi wewe sio tajiri, haijalishi uko katika hali ya kawaida ya maisha, lakini una heshima yako, heshima yako. Mungu anakujibu maombi yako, kile unachokihitaji. Hutakaa uaibike, hautaaibika. Mungu hata kuacha ukawaibike kama wewe ni mtu wa haki. Naweza ndio, haimaanishi huwezi kupata matatizo hata kidogo, sababu shetani bado yupo duniani, matatizo bado yapo duniani, lakini saa zote, kwa sababu Mungu ataachilia hekima juu yako, ataachilia miujiza. Unayosikia miujiza wengine hawaiamini, ipo miujiza mikubwa sana. Mungu ataachia miujiza, ataachilia miujiza ya pesa, ataachilia miujiza ya biashara, ya kukutanisha na watu ambao wanaweza kukusaidia, ya kukusimamisha mbele ya wakuu. Biblia inasema katika Daniel 32:11 b 11:32 b inasema wale wamjuao Mungu watakuwa hodari na watafanya mambo makubwa. Sasa muda naona unapita. Ninakushukuru sana kwa kusikiliza ujumbe huu. Hebu tuombe Roho Mtakatifu apate kuweka muhuri neno hili, ukawe mtu wa haki na ukavune yale matunda yanayozunguka ile haki, kusudi ukawe kama Daniel, kwamba unamjua Mungu, unakuwa hodari na unasimama mbele za wakuu, unaheshimika. Mungu anajibu maombi yako kwa speed, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru na kutukuza kwa ajili ya mtu huyu ambaye ananisikiliza. Ninaomba Roho Mtakatifu, wewe uliye mwema, wewe uliye mtakatifu, wewe mwenye uweza na nguvu, na wewe ambaye tumepewa kama zawadi, ukapate kuonana na mtu huyu, mjaze uweza na nguvu ya kuweza kuyashinda mambo ya dunia yaliyo magumu mbele zake. Achilia faida na matunda ya haki ambayo Bwana uliyatayarisha tayari kwa ajili ya watu wako watakaokutii. Asante kwa ajili ya utii wa mtu huyu anayetii neno kupitia haki, kupitia neno lako mtakatifu. Ninaomba ukamsaidie, Akatembee katika njia zilizo za haki na akapate kupata kurithi pamoja na Kristo katika yote hapa duniani. Watu wote wakajue kwamba hakika Bwana umemneemesha na umempendelea. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen.